Mradi huu wa pesa za UVIKO -19, ambapo kwa ujumla wake unatengeneza matangi 10, matangi 5 Pemba na matangi 5 Unguja. Lakini pia watachimba visima 38, 27 vikiwa hapa na 11 vikiwa Unguja. Kama unavyojua kazi za bodi ni kusimamia mamlaka hii ya ZAWA kwamba iwe inafanya kazi zake sawa sawa. Kwa hivyo hii hasa ndo madhumuni ya ziara yetu ya bodi kuja kuangalia utekelezaji wa mradi huu wa UVIKO -19, ambapo serikali kupitia Rais wa Zanzibar iliweza kutoa bilioni 34. Kwa ujumla wake tumetembelea leo, tumeanza leo ziara, tumetembelea visima vinavyochimbwa, lakini pia tumetembelea matangi ambayo yanajengwa mkoa wa Kusini Pemba. Kwa utekelezaji wake sio mbaya, unaendelea vizuri, japokuwa kuna challenge mbalimbali ambazo tumeziona kwenye matangi kumong'onyeka kwa udongo, lakini kwenye visima pia ni the same, ni sawa sawa, lakini hatua zinachukuliwa. Tunashukuru makandarasi wetu wanafanya kazi nzuri. Bado tunahitaji kusimamia zaidi kuona kwamba wanatekeleza kazi zao kwa wakati uliopangwa.
Utakapokamilika mradi huu ni kwamba tutakuwa na schemes ambazo zinajitosheleza, schemes ambazo zimejaza maji katika matangi ambayo yamo katika sehemu tofauti tofauti kwa nia njema ya kwenda kupeleka maji kwa wananchi. Mradi huu utakapokamilika utakuwa ni mradi ambao umetatua tatizo kwa asilimia kubwa kwa wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba.